Nyota. Nyota.
Abe.
Njoo. Uko sio unafanya nini? Mimi kaja uko chooni wewe ujipikia ndio. Vipi ulikuwa wapi?
Amna, nilikuwa kunyuma, nilikuwa namaliza malizia usafi.
Vipi mfungo? Somo inapanda au?
Ah, yani inapanda vizuri kabisa yani. Yaani kaka, tangia nianze kufunga naona sasa hivi mambo yangu yanakuwa safi. Zile ndoto za kuota mara nakimbizwa, mara ndoto na yani ndoto za ajabu ajabu zimekwisha. Namshukuru Mungu kwa hili kaka.
Inabidi ukiwa unafunga unatia na nia kabisa. Yaani unatia nia kitu fulani, unafungia bwana, labda nafungia marehemu, namfungia mama yangu, namfungia baba yangu, namfungia mwanangu hivyo. Nafungia maisha yangu, saumu zangu, umeona? Kwa hiyo ukiwa unafunga tia sana nia, ufanikiwe katika maisha yako. Mwana mwenzako unafunga na tia nia zangu huko, kisitokee purukushani kunapoendaga. Umeona? Sasa mimi nimekuita hapa nakuage, mimi naondoka. Naingia zangu jobu.
Kaka, vipi kuhusu hela iftari?
Ah. Nilikuwa nishasahau. Leo hapa sijakuachia hela kwa sababu nimekosa. Kwa hiyo jioni pale utakuja pale saa 10:10. Utakuja uchukue hela uandae iftari, umesikia?
Sasa mimi hata saa 9 nitafika, haina shida.
Ah. Ah, sio saa 9, saa 10. Saa 9 sasa unampigia nani? Saa 10 uje bwana pale. Saa 9 hiyo umeweka hela.
Haya.
Ah, mimi naenda.
Haya sawa.
Latifa. Latifa.
Abe,
Vipi, mbona umelala?
nimechoka, nilikuwa nafanya fanya kazi hapo, nimechoka.
Umeswali?
Hapana, sijaswali.
Mke wangu. Yaani mimi nimeondoka hapa, nimekuaga naelekea msikitini. Na wewe najua utakuwa na swali hapa ndani. Yaani ndio kwanza umekaa hapa. Angalia mpaka sasa hivi ni muda saa 7:50. Umekaa tu huna hata wasiwasi. Kwa nini unafanya hivyo lakini?
Kwani mume wangu, mimi si nimekuambia nimefanya kazi nimechoka. Nimechoka, sijaswali. Ndio umeniuliza mke wangu umeswali, nikakwambia sijaswali, nimechoka, nilikuwa nafanya kazi.
Sio hivyo mke wangu. Eh? Kipindi hiki cha mwezi mtukufu ndio mwezi wa kufanya ibada nyingi sana. Kutoa sadaka, kusaidia wasiojiweza na vitu vingine mbalimbali. Na kufanya ibada kwa wingi kabisa. Eh? Sasa wewe kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani umefunga, halafu hauswali. Hii ina maana gani? Kwa sababu mimi ninavyojua ukifunga inaambatana na swala. Maana kama unafunga halafu hauswali, hii haina maana yoyote mke wangu. Sio, unanielewa vizuri? Ndio maana sisi tunaambiwa tufunge na tuswali. Sasa nini unafanya hivi?
Basi tungekumbushana na kufanya usafi. Maana nimekwambia kwamba nilikuwa nafanya usafi ndo nikachoka nimelala. Sasa wewe unanitafuta maneno mengine.
Lakini mke wangu, hiki unachofanya sio sahihi. Mimi kama mumeo ni wajibu wangu kukukumbusha katika swala zima la ibada, hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu. Watu wanafunga na wanaswali. Wewe unakaa tu. Sasa mke wa ustazi manake nini sasa? Hii ina maana gani?
Kwani mume wangu ukiswali wewe si inatosha? Kwani lazima tuswali wote? Yaani wewe ukija kila siku ukija maneno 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 maneno, yaani unanichosha mume wangu, unanichosha.
Kwa hiyo sasa hivi unakuwa jeuri. Yaani mimi naongea na wewe unanipandishia.
Sasa sikiliza. Mimi nilikuwa nimekaa hapa nimejipumzisha, umekuja unanipigia makelele, unaniamsha. Sasa naingia ndani, usinifate huku kunihubiria. Sitaki mahubiri yako. Nimechoka na mahubiri yako mwanaume.
Pika.
Lakini inafunguka.
Naanzaje kukataa? Naomba ile 10 helo.
Ah.
Shaijua hii. Nani yupo hapo?
Nani?
Mwambie avute accelerator hapo chini hapo.
Oa. Vuta hapo.
Ngoja sasa kwanza. Wewe mwambie avuta haraka haraka, sasa niko chini huko.
Mambo.
Ah, poa vipi?
Safi. Kakangu yuko wapi?
Kakako nani?
Makwebe umjui?
Makweba. Makweba. Ah, mcheki pale chini pale. Mcheki pande za pale.
Ndio yupo chini ya gari kule.
Eh, yuko pale.
Mwanangu uko fundi. Hai, nati huko chini nzito huko.
Kaka.
Oa, unaitwa na mdogo wako.
Nani?
Mdogo wako.
Ushakuta tayari.
Yale ni uchafuka.
Da.
Niendelea.
Angalia sabunati hapo chini hapo. School imekataa hiyo.
Mpendeza. Sawa. Kaka. Kaka. Mwenye kuchukua daftari.
Tena. Sasa ile after leo si nikwambia uje saa 10. Ah, unakuja sasa hivi saa 9 yote mimi ndo kwanza kazi ya watu ndo nimepewa pale, haijaisha ndo tunaanza pale. Tumepewa nusu tu. Ah, wewe unataka ile sasa hivi nipe daftari wewe vipi babu?
Mimi nawazia kwamba pale tukichelewa pale kwa Mangi tu mpaka kwenye mida ya saa 10 zitakuwa zimeisha tambi zote, na ndio maana nikawahi kuja. Basi mimi na wazo. Nipe tu mimi 1500 tu nikale chips. Alafu wewe utakuja kufuturu siku nyingine.
Hivi unavyoongea unajisikia kweli? Wewe nikupe 1500 wewe ukale chips hapo mimi nafuturu nini?
Wewe utafuturu hata baadaye ukipata hela haina shida.
Sasa sikia. Mimi nina 3000. Tulia sasa, hii 3000 babu. Hii 3000 tulikuwa watu wawili, mimi na yule mwamba pale chini. Hapa nakupa wewe afu mimi nitaongea naye vizuri. Babu, pika iftari yangu niachie yako kula. Leo mimi nitachelewa kurudi. Shika. Alafu ngapi?
After.
Tulia, 3000. Kazi yetu unaona ile pale je? Haijaisha, hii tumepewa tu nusu na gana ule pale, sema hapa nachukua afu pale nitarudi. Shika hii. Chai na tambitambi inatosha hii.
Ah, mimi naenda.
Ah.
Oa. Ah, mdogo wako pisi.
Hi.
Siwezi kuwa shemeji kweli?
Hi. Wewe mwanangu unaichukuliaje? Ah, sitaki ushemeji na wewe.
Siwezi kuwa shemeji yako.
Sitaki. Oa, nichokoze mimi.
Ila sio mdogo wangu. Nitanie mimi.
Tutaongea, tutaongea, tutaongea.
Uongee na mimi kitu gani? Uongee na mimi kitu gani? Audi ya watu nakusumbua sasa hivi mwezi mzima unahangaika nalo.
Tutaongea.
Hapo tena mbele tu unahangaika nalo, utaweza kumweza mdogo wangu mimi? Oa babu, mimi sitaki babu. Tutalibiana swaumu. Matani hayo sitaki. Oa mwanangu Josi. Kuchanganya. Tayari kuone mwanangu.
Tayari nishafunga funga.
Ah, ushafunga tayari? Basi hapa tena hapa haina shida. Baba yetu tairi tanifanyaje?
Hatufunyungu.
Poa.
Sogea mdogo wangu, unakaa kaa tu hapa gereji tu.
Sogea hapo.
Kazi kuzunguka zunguka tu. Kamanda kafanyaje?
Lete tairi ile pale nisogeza huko.
Ya, pale kazi kamanda kamanda.
Vipi?
Safi, salamu alaikum mume wangu.
Wa alaikum salam. Upo sawa?
Mimi nipo sawa.
Mke wangu. Nini hiki?
Sio kitu.
Mke wangu unakula?
Hapana, mimi nimefunga mume wangu. Sasa unaniambiaje kwamba nakula?
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi kama binadamu ni muhimu sana kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu na baadhi ya hadithi za Mtume. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani sura ya 2 aya 183. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliotangulia kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Lakini kama ni msomaji mzuri wa Bible, ukisoma kitabu cha Yoeli sura ya 1 aya ya 14, Mungu anasema pia, takaseni saumu zenu. Lakini kwa hali hii mke wangu, naona kabisa wewe hujafunga, unaonekana kabisa unakula. Huu si wali huu.
Mimi sijala, nimekwambia nilikuwa naosha vyombo kibwabwa ndo kikadondokea hapa, lakini wewe unanifokea fokea, unanifokea, unasema eti nimekula. Kwani mimi si nimefunga?
Lakini mimi kama mumeo ni wajibu wangu kukukumbusha wewe na watu wengine wote waliopo nje huko.
Nimekwambia nilikuwa naosha vyombo, mbona unapenda kunifokea? Kwa hiyo hauniamini? Hauniamini? Eh? Kama hauniamini basi mimi nimekwambia nilikuwa naosha vyombo. Kwa hiyo kuanzia leo nikiwa nimefunga sitaki kuosha vyombo, si ndivyo? Basi sawa, sioshi vyombo nikiwa nimefunga, sioshi vyombo kwa sababu tabia yako hii ya kuniambia nimekula, nimechoka, nimechoka, nitakuwa sifanyi chochote, nakaa tu mpaka nitakapofungulia.
Sawa, hamna shida. Mimi naelekea madrasa.
Anenda zako. Shanitibua kwa nishaniharibia.
Kwanza nianze kumpigia kaka. Si nikaanza kula hapa ndo natokea tokea mambo ya kujificha ficha siwezi.
Shikamoo kaka. Safi. Kaka, hivi unarudi au urudi? Maanake kuna kazi yangu nataka nianze kuifanya hapa. Si nikaanza kuifanya alafu nao unatokea. Hamna kazi ya kike hii. Aya, sawa kaka, kazi njema, Mungu akujalia kufanyia uwepesi na huu mfungo. Amina, amina. Aya, sawa. Aya. Siku mbili sijakula, sijalala. Nimefunga. Bora nile chakula. Rafiki wa kweli ni chapati. Na mnataka mimi konde.
Yeah. Sanaa MC. Yeah. On top man. Yeah. On top man. Nimekuita kuita, nimekuita utaki. Nimekuita sister, mara tatu hautaki. Nimekuita kuita, nimekuita utaki. Nimekuita sister, mara tatu hautaki. Kwani unatakaje? Unatakaje? Kwani unatakaje? Unatakaje? Kwani unatakaje? Kwani unatakaje?
Bwana awe nawe.
Amina, amina.
Safi.
Karibu, karibu.
Safi. Binti, umefunga?
Nimefunga, nashukuru Mungu mchungaji, kwanza kwa lazima ianze na Ramadhani nimefunga na mambo yangu yanakwenda hivi.
Safi sana. Najua maandiko yanasema Bwana hamtupi mja wake,
Ni kweli, ni kweli unachokiongea mchungaji. Tangia nianze kufunga sasa hivi mambo yangu yanakwenda hivi, matukio ya ajabu sasa hivi siyaoni tena. Mungu kweli ananitendea. Mungu kweli ni mkubwa mchungaji.
na kwa sasa nitaenda kuvunja milango yote mibovu.
Amina baba, sema tupone, sema tupone. Ndio baba.
Tunakwenda kupata maombi ya mwisho.
Haleluya.
Nina imani kuwa yatafungua milango yetu.
Amina baba, sema nipone baba, sema tupone.
Shaka la baba baba baba, Mwenyezi Mungu kamshushie huyo binti, kamtie nguvu, kamuwezeshe katika hali ya kiuchumi, kamvunjie viroho vya kimaskini, kamteketezee viroho vya kiajabu ajabu, muepushie viroho vya kingono zembe, muondolee madhaifu yake, kampatie nguvu, kamfungulie neema ya mbinguni.
Wewe Mungu unaijibu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina, kwa jina.
Amina. Binti, Bwana awe nasi.
Amen, amen, asante.
Mchungaji,
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Naam.
Yaani nilikuwa napita njia, nilikuwa nataka nipite njia nyingine na nikapita njia hii. Yaani naona Mungu ametenda miujiza. Nimekuona hapa.
Bwana awe nawe.
Amina, amina, amina. Sasa mchungaji, mimi na matatizo nyumbani kwangu. Kwa nilikuwa naomba uje unisaidie. Matatizo yamezidi mchungaji.
Kijana, mpaka unafika hapa inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu kakushukia.
Amina, amina, amina mchungaji.
Bwana awe nawe.
Amina. Amina, amina, amina. Kwa tunaweza tukaondoka mchungaji.
Sasa matatizo yako nishasikiliza vizuri. Itapendeza nikimchukua na binti yangu tukashirikiana na wewe ili tukafanye maombi ya ujumla. Binti, tuongozane tukaweze kutatua matatizo ya ndugu yetu.
Sawa mchungaji, kwa hili tu ninaamini Mungu atatenda, kwa kuwa Mungu ametupa uwezo wa kukanyaga nyoka na inge na vitu vingine vyote. Kwa hili tatizo dogo tu Mungu wetu atatenda. Kwa hiyo, kwa uwezo wa Mungu tuendeni tukateketeze nuksi zote. Kwa kuwa na Biblia na mimi nikachukua Biblia yangu.
Safi. Sasa kijana, kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.
Mvua njoo Katarina kuja.
Kweli.
Pia ametenda mema, Huyu Yesu ndio maana leo tunamtenda mema.
Huyu Yesu ndo maana leo anatukuza.
Huyu Yesu ndio maana leo tunamtukuza, ametenda mema. Huyu Yesu.
Karibu, hapa ndio nyumbani hapa. Karibu sana.
Safi sana kijana.
Ingependeza sisi tungeingia ndani.
Safi kijana. Matatizo yapo hapa hapa mlangoni kwako, haina haja ya kuingia ndani. Binti, mkaribishe Roho Mtakatifu akatende miujiza.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe
Wasipitwe Bwana.
na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa.
Shakala baba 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 baba.
Funua neema yako, rafiki zangu wakujue.
Marafiki zako wakujue.
Haleluya.
Amen.
Fungua neema yako, zangu wote wakujue.
Ndugu zako. Shakala baba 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 baba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunavunja na kuteketeza nguvu zote za giza zikashindwa kwa jina la Yesu Kristo.
Mala baka.
Ninaharibu kila nguvu ambazo zinamlemea huyu kijana, zinampoteza, zinamvurugisha, zikashindwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, zikatoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, potea kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu wa Nazareti, shusha upako katika huyu kijana, ukamwondolee mikosi, ukamwondolee roho chafu, ukamwondolee mazingira mabaya, ukamwondolee wachumba wembamba wembamba, ukamtie neema na umpatie hela, umpatie afya iliyo njema.
Shusha moto Baba katika jina la Yesu Kristo. Yote. Angalia hapa najua
Asante. Unatoka wapi?
nimetoka kwenye maombi.
Wewe tena na maombi. Wewe na maombi wapi na wapi?
Nakwambia nilikuwa hapo, nimetoka zangu hapa, nimetoka kula chapati huko huko nyuma huko.
We.
Ninakula tu hapa, nimerudi hapa nikaweka kidundo. Kuna nyimbo moja ya Sanaa MC, unajua Sanaa MC sasa hivi anatamba. Ile kwanza unatakaje? Unatakaje? Nikaanza kuiweka. Napiga hivi naipiga hivi. Ghafla tu mchungaji yupo.
We, usiniambie.
Kazima redio.
Yaani yote 9, 10 sasa. Leo kidogo nifumaniwe mwenzako.
Ui, usiniambie.
Yaani ndio nakwambia hivyo, kidogo nifumaniwe. Shemeji yako anatoka anaenda msikitini. Mimi nimetoka ndani na lisani langu la ubaba nimeenda kujificha huko pembeni, unajua pale nyumbani kwangu kule kwenye kibaraza. Nimekaa nakula. Nimekula nimemaliza ile natoka mwenzangu. Shemeji yako pa akaniambia unatoka kula we. Acha limeshuka. Nikamwambia hapana, nikakataa. Unajua ukifanya kosa najikataa kwa nguvu. Mwenzangu kumbe kibobo kimedondokea kuniumbua. Akakichukua akaniambia hiki hapa kiubaba. We, nikajifanya nafoka, lakini kidogo nifumaniwe mwenzako. Yaani hapa chupu chupu.
Ila kwako ni dogo. Mimi siku zile nimekaa tu kuna kula zangu zile chapati pale na ile juisi. Kaka katokea kukanita, "Wewe nyota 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 nyota." Anakuja kutokea kule tu nikajifuta vizuri. Unabidi uwe mjanja ukiwa unaanza kula. Angalia kama leo nimempigia simu kaka mapema unakuja. Kaniambia sijinikaa nikajinaniliu vizuri nikatoka zangu hapa na mziki juu. Sasa kuwa makini ukiwa unakula hata chooni kalie. Ndugu mkana njaa sasa hivi utaisha, utakuwa kama mbu.
We acha tu.
Mimi mtu siwezi.
Sasa basi shoga yangu, kama kaka yako anakuaga kazini, basi mimi niwe nakuja kula kwako, yaani nakuja kwako.
Shongu tena uje kula kwangu mwenyewe chapati zenyewe mbili tu.
Hapana, yaani nakuja na chakula tunapika tunakula, kwa sababu kaka yako anakuwa hayupo. Mimi mume wangu atakuja kunifumania, yaani unavyomuona hivi vile ustazi ustazi. Hataki kuelewa hata masuala ya vidonda vya tumbo. Mimi naumia, siwezi kushinda na njaa rafiki yangu.
Na kama mwenye na chakula tu njoo nacho. Mimi nitajitahidi kila sehemu, nitajitahidi mambo yote yatakuwa sawa.
Sawa, tutakuja shoga yangu, mimi siwezi kabisa, siwezi.
Mimi aya sawa, mimi nipeleke neno la Mungu linda.
Aya, naona neno la Mungu.
Sasa umesikiliza? Usisahau kuna kuhusu masuala yale ya chakula.
Ndio Tukikumbuka hivi.
Mimi tena masuala ya humu tu.
Najua. Haya, bye.
Ah, usisahau bwana.
Sawa.
Oa. Mwanangu nilikwambiaje? So nakaa na dua dua nilikwambiaje kuhusu mdogo wangu? Wewe nilikwambia siku ile kabisa wacheza na maisha yangu, usicheze na maisha ya mdogo wangu. Mbona kama unanifuatilia fuatilia? Mbona nataka nikugeuze spana nikufungue fungue au?
Kwa tunapiga stori za kawaida tu hapa.
Ah, za kawaida usio mdogo mpaka anacheka. Mdogo wangu siku ile umeniambia maswala oh si nini mimi kajua masiara nika mwanangu tuko gereji sehemu moja masiara. Kumbe uko serious na kitu ulichokisema, si ndio?
Hamna stori za kawaida. Alikuwa anakuulizia wewe uko wapi, nikamwelekeza iko kule na kuna gani anafanya.
Yeye aniulizie mimi jina langu ni Makobe kwa sehemu fulani, hacheke, yani hacheke. Wewe ungekuwa ndio nakwambia ni mdogo wako alikuwa anakuulizia afa anacheka.
Sasa kwa wewe umemind au?
Hi? Hi? Ah, wewe unasemaje kwani? Wewe unasemaje kwani? Hapo sema mwanangu wewe.
Kaka, sikiza kwanza, kaka sikiza kwanza. Sikiliza kwanza kaka. Kaka mimi nakuomba basi nisamee mimi kama hutaki mazoea na huyu kijana mimi nitakaa naye pale. Hata hivyo stories zilikuwepo kwamba sio mbaya wala nini, nilikuwa tu nakuulizia. Namba tu yaishi.
Kwa watu wakifunga wakiona maovu ya dada zao ndugu zao wanafumbia macho, si ndio?
Hapana, yaani mimi na huyu tuko hatuna maongezi mabaya. Lakini kaka kama hutaki mazoea na mimi na huyu kijana, basi mimi nitaacha. Lakini nakuomba tu usije ukafungulia kwa kupigana tu. Naomba nisamee mimi. Tuendelee tu na mambo mengine.
Ah, mwanangu wewe potea. Ha? Mwanangu unaniamini kiasi gani nakwambia uondoke kwa dada yangu nampa na tano au sio? Na wewe unaitikia kabisa unatoa mkono au sio? Anasema unakuwa unasemaje? Chap chap dakika mbili nyingi.
Kaka, mimi hapo nilikuwa tu nataka hela ya mafuta. Maanake pale leo nimekoma na nilio mafuta tu, zile tambi za jana zipo, nyanya zipo, kitunguu, mafuta tu, ili mradi tu nikae kupika.
Wewe hapo umeshapazoea. Mafuta umeshinda kwenda kwa Mangi, ukamwambia nikopee, kaka akirudi atakugea au mpaka unifuatie huku, si ndio? Au ndio jamani kuita yule.
Hapana kaka, lakini kuombaomba wakati wewe uko karibu tu sio vizuri.
Sasa sikiza. Nenda nyumbani. Kaangalie pale mezani.
Spana hiyo, spana.
Kaangalie pale mezani chini, sipana ongezewa zunguzue mwenyewe kwenye fuata mwenyewe mpaka uje kufuata yule jamaa. Kuna 500 pale. Kaichukue. Kanunue mafuta.
Aya, msalimie rafiki yako.
Changanya miguu babu. Shenzi. Sema mwanangu nimekumaindi.
Nyota. Unajua hapa gereji unatuchanganya sana.
Kwa nini?
Yaani muonekano tu ulivyo. Yaani umekaa mwanamke mzuri sana. Kwa hapa gereji wanaume wote mimi ndo nakupenda zaidi.
Eh? Ah, wewe hivi kweli unachokiongea unamaanisha?
Ndio.
Kwa maana wewe na kaka ni pete na kidole. Alipo kaka wewe upo. Na leo tena wewe unaongea upuuzi kama huu. Hivi kaka akija kusikiliza, hivi sitakushusha heshima wewe?
Lakini nishamwambia kaka yako kwamba mimi nakupenda sana Nyota.
Yaani kwa ukweli kwa hili tu siwezi kukubali kwa maana yule mwenzako umeona kule ndani anavyopigana na kaka kila siku kisa mimi tu. Hivi jamani, mimi nachoka.
Wale wapatani tatizo.
Mimi nachoka jamani.
Wale wapatani. Elewa.
Oa oa. Ipo huku.
Oa, njoo basi mwanangu tuimalizie, mami tayari nisha seti mitambo.
Oa. Ah, tayari. Ah.
Hilo injini la kusumbua naye muda wote bila kuwekea mafuta tu.
Oya acha.
Ewe jao kweli. Hebu liangalie basi ni gani.
Mimi nachoka. Yaani nipo kwenye majaribu wakati mtu nipo kwenye mfungo. Ngoja kwanza nikakazie swala.
Mume wangu mimi siendi.
Mke wangu, tumekubaliana vizuri kwamba leo Ijumaa tunaongozana wote kwenda msikitini. Sasa hivi unatoka nje unasema hutaki kwenda. Kwa nini sio unafanya hivyo?
Sijisikii kwenda.
Yaani ujisikii tu. Na tumekubaliana vizuri kabisa kwamba tunaongozana pamoja. Sasa tena unatoka nje na ujisikii tena. Kwa nini unafanya hivyo lakini?
Liyo, sijisikii vizuri, siendi msikitini. Wewe nenda tu, mimi nitaenda siku nyingine.
Yaani tumekubaliana vizuri kabisa kwamba tunaenda msikitini pamoja, leo ni Ijumaa. Ina maana haya ndio maisha ambayo tutaishi kila siku, tunakwazana hapa ndani.
Mume wangu, wewe nenda tu, nisikucheleweshe. Mimi nitaenda siku nyingine. Leo sijisikii kwenda na nimeshakwambia siwezi kwenda. Nenda tu, usije ukachelewa msikitini.
Sema unavyofanya sio vizuri. Unafanya makosa makubwa sana. Sasa hivi tupo kwenye kipindi cha mfungo, lakini kila siku tunakwazana. Sawa, kwa sababu muda umeenda, acha mimi niende. Nikirudi tutajua namna ya kufanya.
Ah, nenda bana. Yaani yeye wewe kila siku msikitini msikitini. Mimi nina mambo yangu ya kufanya hapo, uje niondeke zako.
Njaa inauma. Sina hata shilingi 100. Mimi kufunga ndo kabisa siwezi. Mungu nione mimi walau nipate hata kipande cha mkate. Lakini nimepata wazo. Na imani mambo yangu yatakuwa mazuri. Sawa.
Mchungaji. Karibu sana.
Safi sana.
Karibu sana mchungaji.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Mchungaji, karibu karibu ndani.
Haina haja ya kwenda ndani.
Ingependeza tungeingia ndani mchungaji.
Hapana, usijali.
Kijana, Bwana leo kanionyesha na ameniongoza nije hapa.
Hapa ulipo mahala pako unapoishi,
Amina, amina.
na nitakwenda kukufanyia maombi ya kuweza kufunga milango ya giza na kuweza kufungua milango ya nuru.
Amina, amina.
Tutakwenda kukufungulia milango ya nuru kule uendako, na riziki zako Mwenyezi Mungu aenda akazifungue na uweze kufanikiwa katika maisha yako yote. Tufumbe macho nikuombee.
Amina.
Baba, ninakuomba na mkabidhi kijana kwako, na ukamwepushie zidi ya mikosi, umuondolee shari, umfanyie riziki zake ziwe nyepesi, umaskini umaskini amtolee kijana. Bwana amekupokea.
Amina, amina.
Amen.
Barikiwe sana mchungaji.
Amen.
Amina.
Kijana, ningependa kukuomba umtolee Bwana sadaka ili akufanye mambo yako yawe mepesi katika utafutaji wako, akaufungue katika siku ya leo. Tuseme amen.
Amina, amina, barikiwe. Mchungaji, kuna sadaka kidogo hapa. Utakunywa maji njiani mchungaji.
Safi sana. Bwana atakubariki.
Amina, amina.
Bwana atakubariki.
Ubarikiwe sana.
Sheria za dini zinasema kwamba ukitoa kubwa unabarikiwa zaidi kijana, lakini sio mbaya. Na imani wakati ujao mambo yatakuwa mazuri. Bwana atakufungulia milango, itakuwa misafi na sadaka utatoa nzuri, mafanikio utayaona.
Amina.
Nimekukabidhi kwa Bwana, utakuwa mzuri, utakuwa msafi na damu yako itatakaswa katika jina la Yesu Kristo.
Barikiwe sana.
Amina. Shikara baba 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 shikara la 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 la. Mungu awe nawe.
Amina. Ah, hiki nilichotoa hiki. Japokuwa nimepunguza bajeti yangu ila nahisi nitabarikiwa zaidi. Sio mbaya.
Wajinga ndo wali wao. Bwana je kuwapoteza watu hata kama wakienda tofauti, lakini Mungu anawabariki. Sasa huyu kijana kwa misimbazi ile nikija kwa wakati mwingine nikatembeza upako wa Bwana, najua atanipa kibunda chote kile. Nashindwaje kunenepa mimi? Hapa mjini ni akili yako. Biblia kweli ambaye inaweza kukufungulia vyote. Eh Bwana, eh Bwana.
Latifa, njoo.
Salamu alaikum mume wangu.
Wa alaikum salam. Unajua jana ilikuwa tuongee kuhusu ile swala la wewe kutokwenda msikitini kuswali. Lakini ukalipitisha pitisha juu kwa juu, mwisho wa siku limeisha hiyo. Sawa, sio kesi. Mimi natoka mara moja, naelekea kwenye mishe zangu. Kwa hiyo nimekuwekea hela mezani pale kwa ajili ya matumizi jioni.
Umeacha shilingi ngapi?
15,000.
15,000. Mara ngapi nimekwambia 15,000 haitoshi?
Sasa mke wangu, humu ndani tupo wawili tu. Na kuachia shilingi 15,000 unasema haitoshi. Kwani unapika tembo au?
Juzi nimekwambia kwamba hela unayoiacha haitoshi. Jana pia nimekwambia, leo unaniita wewe mke wangu nimekuachia hela shilingi ngapi? 15,000. Uko serious?
Lakini mke wangu, unavyofanya sio vizuri. Yaani ndani tupo wawili tu. Sasa unataka pesa nyingi zote za nini sasa? Na unajua maisha yetu yalivyo.
Ndio nishakwambia haitoshi, haitoshi. Ile 15,000 haitoshi.
Kwa hiyo humu ndani kila siku tutakuwa tunagombana. Alafu sasa hivi tumefunga. Na kuachia pesa ya matumizi jioni bado unasema haitoshi. Sijajua haya maisha tutaishi mpaka lini. Kila siku tunakwazana tu hapa ndani. Karibu. Pita tu, mlango upo wazi.
Salamu alaikum ustazi.
Wa alaikum salam. Heri.
Heri.
Karibu.
Asante. Ustazi, nimekuja kuomba ruhusa. Leo sitaweza kuja, mama ametoka, ameenda kumwangalia mgonjwa. Mimi nabaki na mtoto.
Aha.
Usijali. Kwanza umefanya vizuri kutoa taarifa mapema, kwa sababu watoto wengi huwa wanakuja madrasa, wengine hawafiki afu hawatoi taarifa. Lakini wewe ni mwanafunzi bora kabisa. Umefanya jambo zuri kutoa taarifa mapema, ili baadaye mimi nisipate tabu ya kukutafuta. Mke wangu, huyu binti anaitwa Salma. Huyu ndio yule binti nilikwambia ana akili sana darasani. Na siku zote tunapotoa mazoezi, yeye huwa anakuwa wa kwanza. Tumtakie heri, au unasemaje? Basi binti usijali, madam ujumbe umefika, unaweza kwenda, usijali.
Aya, kesho inshallah.
Haya, Mungu akipenda.
Hivyo mwanaume una matatizo gani kweli? Yaani hauna haya, unamsifia mwanamke mwingine mbele yangu. Hivyo mwanaume mimi unanichukuliaje? Yaani sijui, yaani unajua wewe mwanaume nakuangalia hata sikumalizi.
Yaani mke wangu, sasa hapo ulipo unavuka mipaka. Yule ni mwanafunzi tu. Kaja kutoa taarifa kwamba leo hawezi kufika madrasa. Kwani amekosea nini hapo? Kwa mimi kuongea naye ni kosa? Mbona mnakuwa na wivu wa kijingajinga?
Aha, tuachane nayo kwanza. Hiyo hela unatoa au ndo hautoi umegoma?
Sema huko unakoelekea ni kubaya. Mimi nakwambia ukweli.
Ndio nishasema. Huyu mwanaume sijui ukoje. Yaani kila siku kelele kelele kelele. Sasa anachia 15,000 mimi inanitosha wapi?
Oh, mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ni mchungaji.
Ndio.
Hebu hujaweka kula vizuri.
Sinajua tena mchungaji nimeamka na heka heka.
Yaani mchungaji ujue ni kama Mungu yani amenipitisha njia pap na unatokea huku.
Safi. Mungu ametukutanisha bwana.
Yaani mchungaji, hapa nilipo nyinyi nashukuru kukuona.
Safi kabisa.
Hakika huyu Mungu ni kweli ni Mungu wa miujiza.
Ndio.
Huu muujiza ambao unatokea hapa leo, asiuamini.
Shakara baba baba baba. Kwenda.
Mchungaji, tuachane na yote tisa. Nilikuwa una shida mchungaji, nilikuwa nina shida yani nimeteta, lakini nimeona nisema baba huyu hapa. Baba amekuja. Baba Mungu amemleta tena maishani.
Nikikuombea utakuwa sawa kabisa.
Binti yangu, na shida gani inayokusumbua binti yangu?
Yaani nilikuwa nina shida nani nilivyokuona tu hivi, najua shida yangu inaenda kuisha. Yaani sio kuisha tu, yaani najua nimefanikiwa na sio kufanikiwa tu, nimetatuliwa kila kitu.
Binti yangu, hayo matatizo yote nitakwenda kuyateketeza.
Mchungaji, maombi yanafanyika, lakini tatizo langu la saizi hapa sio la maombi tu. Ni wewe kunisaidia ulichonacho, imradi niweze kushida yangu iweze kutatulika.
Binti, ni kazi ndogo hiyo. Sasa acha nikusaidie kidogo ili kusudi mambo yatakuwa mazuri.
Haleluya mchungaji.
Amen.
Haleluya mchungaji.
Makofi kwa Bwana.
Mchungaji nimefurahi sana.
Sawa sawa binti. Bye.
Mungu Yaani pesa yangu nimeitafuta kwa wakati mgumu. Alafu nakuja kuiachia kirahisi hivi. Mama. Sasa leo nitaishije mimi? Mungu simama na mimi, Mungu simama na mimi, sielewi kwenda kuishi.
Latifa, kwani umenifanyia hivyo? Ina maana malengo yangu yote juu yako ni bure?
Ila wewe ndio ulisababisha. Mimi nilikueleza kabisa kwamba mimi nataka ndoa. Wewe ukawa unaniambia oh, sijui sisi vijana hatuwezi kuoa mwanamke bila kukutana naye, na mimi nikakwambia kwamba mimi kwangu hilo halipo.
Hapo hapo Latifa, Waswahili wanasema kwanza huwezi kununua gari bila kuliwasha. Hata kama, lakini nilikuwa na malengo madhubuti juu yako.
Kwa hiyo hakuendana na kile ambacho nilikuwa nakwambia nataka. Malengo gani uliokuwepo nayo ya kunichezea?
Nilikwambia mara ngapi kwamba unioe ukasema sijui nisubiri?
Nilikuwa ndani ya mipango na malengo. Ungenisikiliza na ungenisubiri. Kwani ustazi kakupa nini mpaka umeamua kuolewa naye ukaniacha? Kakupa nini ustazi Latifa?
Kwa sababu ustadhi alikuja na kile ambacho nilikuwa nakitaka.
Ambacho
Alikuja na lengo lile lile ambalo nilikuwa nataka wewe ufanye. Wewe ulikuwa na haraka na mambo mengine. Naona wewe bado ulikuwa unataka uendelee na ujana, na mimi nisingeweza kusubiri.
sawa, lakini imeniumiza sana kwenye moyo wangu, na sidhani kama nitapata mwanamke mzuri kukuzidi.
Nini kinaendelea hapa?
Tulikuwa ananisalimia tu.
Brother, watu wanasema hata uwe na nguvu kiasi gani, hauwezi kutenganisha mahusiano ya mtu na mzazi mwenzie. Huyu ni mke wa mtu na wewe hujaoa. Unafikiri utaongea naye kitu gani cha maana ambacho kinaeleweka hapa?
Brother, ilikuwa ni mazungumzo ya heri tu, sio ya shari. Kama ikiwa nimekukwaza sehemu yoyote, nisamehe ustazi.
Unaweza ukaenda, sio kosa lako, labda ndivyo ulivyo tangu huko ulikotoka. Unaweza ukaniambia mlikuwa mnaongea nini hapa?
Lakini mume wangu alikuwa tunasalimiana tu. Alafu mume wangu, ndio maana umeamua kunifuatilia mpaka huko. Ndio maana mume wangu una wivu na mimi.
Hivi unajisikia kweli? Labda nikwambie kitu kimoja. Ukisoma Qur'ani sura ya 4, Mwenyezi Mungu anasema wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Lakini pia kama ni msomaji mzuri wa Bible, utaona katika Petro wa kwanza sura ya 3 aya ya 1 pia anasema enyi wake watiini waume zenu. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya mimi kuwa msimamizi juu yako. Haya, nyumbani.
Mume wangu hatukuwa tunaongea hata kitu kibaya.
Nyumbani.
Lakini mume wangu alikuwa ananisalimia tu.
Nyumbani.
Ah, mimi sitaki.
Dada,
Karibu.
chakula kipo?
Kipo.
Chakula gani?
Kuna ugali, wali, ndizi, pilau.
Kuna wali. Naomba niletee wa pilau. Niwekee pilau. Niwekee fasta fasta hiyo. Niwekee na kachumbari eh?
Mtumishi.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Amina, amina, nashukuru Mungu.
Mambo dada? Nzuri. Mtumishi, naona umekaa hapa. Vipi?
Nakula kula upepo hapa.
Hii ni sehemu ya chakula.
Ah bwana, mimi nimefunga.
Ila hiki ni kipindi cha mfungo, mtumishi. Uruhusiwi kukaa sehemu kama hizi za chakula.
Yaani hapa niko nakaa napunga upepo kwa sababu usiuona na hiki na kibaridi na hiki upepo upepo hiki nini.
Wewe umefunga kweli?
Mimi nimefunga. Na sio kufunga tu, nina swaumu. Na sio swaumu tu, kiufupi swaumu kali.
Mbona maji maji mdomoni?
Ah, mtumishi, hili ni jasho. Si unajua sasa hivi jua kali hili yani. Hata mwenyewe naye una sweat bwana, angalia angalia mashavu.
Dada, chakula tayari.
Wewe unaulizwa kule chakula alete au?
Alileta chakula, nimeagiza chakula mimi au wewe?
Unakula ndani au nikuletea hapo hapo?
Ndo namuuliza huyu chakula alete au asilete?
Wewe dada umechanganyikiwa au mbona sikuelewi? Nimeagiza mimi au wewe?
We dada, mbona unaleta babaifu? Wewe si ndio uliagiza chakula?
Mimi?
Ndiyo.
Ah, wewe ulikuwa hujanielewa mimi nilikuwa nasemaje? Huyu ameagiza chakula na nilikuwa namletea huyu chakula aweze kula.
Basi muelewane hapo.
Wewe dada umechanganyikiwa au mbona sikuelewi? Nimeagiza mimi au wewe?
Kwa hiyo mimi nakuzingizia mtumishi. Mwambie, mwambie kabisa kama hili ni taifa la Mungu. Mimi nimefunga sasa hivi anaweza kuniambia maneno kama haya mtumishi.
Mtumishi au umeagiza wewe?
Mtumishi, mimi nimefunga na unajua kabisa mimi ni mtukufu na naumia sana.
Mtumishi, ndio maana nikakwambia hii ni sehemu ya chakula.
Naumia sana.
Sheria za dini zinasema kwamba ukitoa kubwa unabarikiwa zaidi kijana, lakini sio mbaya. Na imani wakati ujao mambo yatakuwa mazuri, Bwana atakufungulia milango itakuwa misafi, na sadaka utatoa nzuri, mafanikio utayaona.
Amina.
Nimekukabidhi kwa Bwana. Wajinga ndo waliwao. Bwana je kuwapoteza watu hata kama wakienda tofauti, lakini Mungu anawabariki. Sasa huyu kijana kwa misimbazi ile nikija kwa wakati mwingine nikatembeza upako wa Bwana, najua atanipa kibunda chote kile. Binti, ni kazi ndogo hiyo. Sasa acha nikusaidie kidogo ili kusudi mambo yatakuwa mazuri.
Haleluya mchungaji.
Amen.
Haleluya mchungaji.
Makofi kwa Bwana.
Mchungaji, nimefurahi sana.
Sawa sawa binti. Bye. Mungu. Yaani pesa yangu nimeitafuta kwa wakati mgumu, alafu nakuja kuiachia kirahisi hivi. Mama.
Mtumishi wa Mungu. Mtumishi natosha mtumishi. Kumbe sio utumishi tu, hata mazoezi unaweza.
Najua bana.
Mtumishi, inatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Amina sana, amina.
Bwana awe nawe.
Amina, amina. Habari ya uzima?
Tunamshukuru Mungu. Tupo tunapumua.
Naona mazoezi kwa wingi. Kumbe sio utumishi tu, hata mazoezi unaweza. Safi, safi kabisa.
Unajua Bwana amesema twendeni tukafanye mazoezi. Twendeni tukafanye mazoezi ya akili zetu na tuweze kuisoma dini ili tuingie kichwani na tuweze kufanya mambo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Mtumishi, Mimi nimepita hapo nikasema kwa sababu nimepita kwa mtumishi hapa, hebu ngoja niingie ndani angalau nimjulie, yani nimsalimie. Unaona?
Sawa sawa.
Kwa mimi naendelea na safari zangu.
Kijana, umefanya jambo la heri.
Amina, amina.
Ila kwa kuwa na mimi umenikuta nafanya mazoezi hapa, nilikuwa nataka nijiandae niende kanisani. Sasa kama hutojali, ningependa unisubiri kidogo afu nijiandae tuondoke pamoja.
Mtumishi, usijali, kajiandae haraka haraka twende. Mimi nakusubiri hapa.
Bwana awe nawe.
Amina, amina.
Uhakika Mungu kakuleta mara moja.
Ubarikiwe sana. Amina, amina. Mtumishi, mimi naelekea hivi.
Sasa sio mbaya. Leo nimeamka mtupu kabisa.
Maana yake huna kitu mfukoni.
Yaani sina kitu. Sasa Bwana alisema mchungaji anakula kondoo. Na wewe ndio kondoo wangu na kuongoza. Sasa itakuwa vyema kama utanijali kwa chochote kitu. Lakini kwa kuwa amekuleta Bwana, utaondoa jahazi.
Wala usiwe na wasiwasi mtumishi. Kuna kaswada ka kidogo.
Una moyo mzuri.
Naweza kata kusaidia.
Bwana, ukiwa na moyo kama huu, Bwana atendea kutendea kila siku.
Amina.
Hatakuacha.
Amina.
Unatunza sana wachungaji wake, na wewe ndio kondoo wa Bwana. Pata baraka kidogo.
Amina. Wala usiwe na.
Shakara baba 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 baba, Mwenyezi Mungu katembee na huyu apendi mikosi mikosi, kamwepushie dharura za ajabu ajabu, ukatembee na huyu kijana. Sasa kijana, Bwana akakubali, mambo ya tatiki.
Amina. Amina. Amina.
Shikara baba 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 baba, katembee na Bwana kijana.
Amina, amina. Amina.
Hii ndio kazi ya mchungaji. Bwana akutupi. Nataka kusema shehe, shehe, shehe. Shehe, ostazi.
Naam.
Saleko.
Sio salamu alaikum mtumishi. Sema assalamu alaikum.
Shehe, hivyo hivyo bana. Kwani ni dhambi?
Sawa, sio dhambi. Ingawa tunaambiwa tu tunakumbushana katika maneno ya heri.
Kabisa.
Unajua nini mtumishi? Sisi na nyinyi ni ndugu katika Adam. Si unaelewa vizuri eh?
Kweli kabisa. Kabisa.
Ya. Tofauti yetu ni imani tu. Kwa hivyo basi, sisi kama maustazi na nyinyi mkiwa kama watumishi wa Mungu, wachungaji, ni muhimu sana kuwalingania watu wetu katika dini.
Mtumishi, mchungaji. Kabisa.
Lakini pia mtumishi, sisi tupo katika mfungo wa Ramadhani, tumefunga. Na nyinyi mpo katika mfungo wa Kwaresma. Vipi na wewe umefunga?
Shehe, yani tena mimi mlivyoanza tu nyinyi mmefunga Ramadhani ikafuatia kwa lazima.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nilikuwa napiga dabo dabo. Dabo dabo.
Safi sana mtumishi. Basi kama ni hivyo, basi ni muhimu sana sisi kama viongozi wa dini tuwalinganie sana watu wetu hawa ambao wako nyuma yetu wanaotusikiliza sisi.
Ndio. Kiufupi inabidi tutembeze hasa kwenye kipindi kama hiki. Tutembeze upako wa kwenda tembeza dua, Qur'ani, Biblia zote. Watu wakapokee maandiko, watu wakawe na imani, watu wakaokoke wakaachana na ubaya.
Safi sana.
Lakini shehe, kwa kuwa unalifahamu hilo, nadhani kwamba vijana kwa tunakopita kule unawahimiza.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Kama mimi nilivyo mchungaji, kila siku nawapa ufunuo wa Bwana. Lakini pia shehe, nisikupotezee muda sana, nisizunguke sana. Mimi bana nilikuwa naomba ka shilingi 1000 tu. Maana nasikia njaa, nikachemshe koo, nikazingatie engo ya tumbo.
Mtumishi, si umesema umefunga wewe?
Siku Kwa na maana ya kwamba naenda kula sasa hivi. Nilikuwa nataka nikahifadhi, halafu jioni ikifika nikapate kafutari shehe, unaonaje hiyo?
Hilo ndio nilikuwa nimesahau mtumishi. Lakini mimi nikusisitize kitu kimoja.
Ndio.
Fanya sana ibada hasa katika kipindi hiki cha mfungo. Na pia wasisitize sana waumini wako kama sisi tunavyowasisitiza waumini wetu kufanya ibada hasa kipindi hiki cha Ramadhani. Sisi unanielewa vizuri?
Uko sahihi, uko sahihi.
Haya. Hii hapa. Nafikiri nakutosha hii mtumishi.
Inatosha hiyo.
Haya.
Shehe, Bwana awe nawe.
Amina.
Sasa bwana shehe, mimi nishapata nilichokuwa nakihitaji. Kikubwa tusisahau vijana kuwahimiza.
Basi haina shida mtumishi.
Kipindi kigumu hiki shehe.
Haya bwana.
Tuko pamoja shehe.
Haya pamoja.
Bwana awe na Mungu kaokoe.
Hivi wewe unajikuta nani hasa? Hivi unajiona mrembo wa dunia? Unakuja unajielekeza kwa mume wangu. Ustazi, nakwambia sitaki. Sitaki haya masuala yako. Sasa nakwambia hivi, ukitaka kujua upande wangu wa pili, rudi tena pale nyumbani kwangu. Nimekufuata hapa ili nikupe vyako. Sasa nakwambiaje? Nikikuona tena umekuja pale nyumbani kwangu, hivyo vimguu vyako nitavikata kata.
Samahani madam, nahisi umenifikiria vibaya.
Binti, yule ni mume wangu mimi. Hivi wewe unajua uchungu wa mme? Unajua uchungu wa mme? Ushawahi kuolewa ukajua uchungu wa mme? Sasa nakwambia hivi, kama unataka kujua hasira zangu upande wangu wa pili, cheza na mme wangu. Nitakufanya kitu kibaya binti. Nitakufanya kitu kibaya. Hey.
Samahani, naomba unisamehe.
Sikiliza, nisije nikakuona tena unaleta miguu yako pale nyumbani kwangu. Nitaifyeka hiyo miguu yako, nitaikata kata. Unijui. Unijui. Nakwambia kwa mara ya kwanza na mwisho. Sitaki nikuone karibu na mume wangu.
Samahani, naomba unisamehe.
Aya, nenda. Hala, yaani vitoto vidogo vinagandaganda waume za watu vinawagandaganda. Shida nini? Si kikaolewe. Sijui na mama yake kwa nini hajakiozesha mpaka sasa hivi, maskini ya Mungu. Au kimekosa mwanaume?
Dada. Dada. Shikamoo dada.
Marahaba, ujambo?
Safi. Hivi kuna chakula?
Wewe una njaa ndio unajijua kama unataka chakula. Siku ile ulivyokula nilivyokuandalia chakula ukanikana pale mbele za watu kunitia aibu. Alafu chakula mimi nimelipishwa na bosi wangu, chakula nishapakua na wewe hujapakua. Sijui mlienda kumaliziana wapi huko.
Umesikia dada? Mimi naomba tu nisamehe. Ile siku nilishindwa kujizuia, nilikuwa nimefunga. Muone? Na ule unayemwona pale pembeni ni mtumishi na sali kanisa hili moja. Ndio maana niliogopa. Nikamwambia nikutupie wewe mpira. Na ungejiongeza pale leo nikakupa hela ya soda. Lakini sio mbaya, mimi nitakupa hiyo hela.
Hapa dada, pesa mbele, naomba hela yangu nikuweke chakula. Una hela tembea.
Haina shida. Yeah. Niwekee pilau.
Nikuweke chakula
Niwekee pilau. Niwekee.
na nataka hela yangu ya juisi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninavunja kuteleza nguvu zote za giza zikashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Toka shetani katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kuteleza nguvu zote za giza zikashindwa kwa jina la Yesu Kristo.
Shikara baba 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 baba, Mwenyezi Mungu kasimame na huyu mama, ukamjalie neema, umpatie nguvu, umuondolee mikosi midogo midogo, umpatie maisha mazuri.
Achia kila milango iliyofunguka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kuteketeza nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo.
Tutakwenda kuteketeza na tutakwenda kuvunja vunja ile milango mibovu ambayo ilishindwa kufunguka.
Ninaharibu nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Mwenyezi, pokea, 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 pokea.
Ninaharibu kuteketeza nguvu za giza. Toka shetani kwa jina la Yesu. Toka shetani kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Bwana awe nawe.
Mchungaji, twende tukaogelee huko mwisho.
Zangu hata sielewi. Maombi yale yametokea wapi? Kilichoanza kudai chakula, mara maombi. Mungu mkubwa, kila mtu kapagawa na yake.
Binti, inavyoonekana sasa Bwana amekukaa kichwani, neno limekaa kichwani, umeamua kupokea Injili na kuweza kuwatembezea katika mitaa kwa mitaa.
Ujue nini? Kipindi pale nasali, nilikuwa naona kabisa nguvu za Bwana hizi hapa zinashuka. Nilikuwa naona neema hii hapa.
Bwana.
Nilikuwa natarajia nishibe.
Bwana we. Shikara baba baba.
Nimeshiba kwa uwezo wa Mungu. Nimeshiba unavyoniona, nimeshiba kabisa kwa uwezo chakula cha Bwana.
Amina. Sasa kwa kuwa umefunga ulisema eh?
Nimefunga mchungaji, nimefunga.
Safi sana. Shikara baba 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 baba, kazi nzuri binti. Sasa hii itakuwa Mungu kakufungulia, kakuonyesha, lakini sio mbaya. Kwa kweli ni Jumapili, afu sasa ni jioni, ni muda wa kwenda kufanya kazi kanisani pale, inabidi mkafanye usafi ukishirikiana na vijana wenzako.
Sawa mchungaji.
Mimi naona bora tukiongozana.
Haya, tunaanza mwanzo eh? Haya. Araita alladhi yukadhibu biddin
Alaita alladhi yukazibu biddin
fadhalika alladhi yad'u al-yatim
fadhalika alladhi yadul yatim
wala yahudhu ala tu'amil miskin
wala nini
wala yahudhu ala tu'amil miskin.
wala yaudhu tuali miskin
Sio hivyo mke wangu. Wala yaudhu ala tu'amil miskin.
wala tuamili miskin.
Sio hivyo, unakosea mke wangu. Wala yaudhu ala tu'amil miskin. Mbona unafunika kitabu?
Nimechoka.
Lakini mke wangu, si tulikubaliana kila siku tutakuwa tunasoma asubuhi? Umechoka?
Maana nasoma wanaambia sio hivyo sio hivyo. Mimi nimechoka. Hata hivyo nimechoka, tutasoma kesho. Nimechoka. Tutasoma siku nyingine, vitu vyenyewe haviingii kichwani.
Kwa staili hii tutafika kweli? Ya ndio kwanza, yani hata aya 5 hujafika. Umeshia aya 3 tu.
Nimechoka sasa, sitaki kuendelea kusoma, nimeshasema. Wewe unaona tutafika?
Hebu acha uvivu basi mke wangu, tuendelee. Kazi ipo. Sasa yeye mwenyewe amesema tu tunasoma kila siku asubuhi. Sasa hivi aya 3 tu zimemshinda. Maajabu.
Sasa mimi nakuacha naondoka. Muda ule ule, sijaacha tena helo hela. Sijaacha tena leo hela. Muda ule ule saa 10, njoo saa 9 sasa. Unapenda fulani unaifanya unataka kuwahi wewe. Njoo saa 9. Mimi naenda.
Sasa saa 10 ni kama ni mbali naona, kwa sababu unajua pale sasa hivi Mangi ana mtindo wa kufunga mapema saa 8 tu kafunga.
Watu wanafuturu saa 12:30 au saa 1 kasoro baada ya kutoka msikitini. Sasa unataka kupika chai saa 9, saa 10, saa 11 mpaka 12:30 na kula futari na kula makapi. Usinichanganye. Njoo saa 10.
Haya, nitakuja. Haya.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nasi. Yaani hadi kipindi hiki cha mfungo unafanya mambo maovu na machafu kama hivi. Kweli?
Vipi kwani mzee unadai?
Yaani wewe mtoto wa Kiislamu kabisa, mtoto wa Kizanzibari, na kipindi hiki cha mwezi mfungo, mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio unafanya ujinga kama huu kweli ndugu yangu?
Wewe ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima ambaye anajitambua.
Nafanya kile ninachojisikia mimi.
Upo sahihi kwa hayo unayoongea, lakini sisi kama Waislamu, kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipindi muhimu zaidi kuliko vipindi vingine vyote unavyovijua wewe. Kwa hivyo basi, siwezi kuona ujinga na upumbavu unaoendelea katika jamii na mimi nikaufumbia macho.
Sikia mzee mkubwa, huo ujinga na upumbavu waambie hao Waislamu wenzako, siniambie mimi. Sitaki zeshen.
Sawa, kwa sababu wewe bado ni kijana mdogo, una nguvu na unajiamini na unafanya kile unachojisikia. Lakini hayo majibu unayonijibu mimi leo ndio utakayomjibu Mola wako siku ya Kiyama.
Okay, fine.
Sawa.
Yaani kuanzia saa 1, saa 2, saa 3 mpaka saa 9 mimi ndo nikachukua daftari. Ya kwanza nikale kwanza nijinafasi nile nishibe. Saa 10 nitakuja kuchukua daftari. Leo kuondoka mapema. Mapema sana. Nimefunga mimi, sitaki kula, sitaki. Kula, kula. Mimi nimefunga. Sitaki daftari. Mimi na kufunga.
Hey, asalamu alaikum. Mama. Wewe nyota. Hivi ni macho yangu ama naota? Yaani unakuja kila siku kule kazini na siku nyingine nakuachia hela hapa, unasema umefunga imadi ufuturu, kumbe huna lolote, ufungi. Mimi nikiondoka wewe unakula. Hey, jamani. Hebu ngoja kwanza. Usiongee. Yaani hapo nina hasira. Kaa chini kwanza. Uongelee ukiwa chini, yani tusiwe sawa. Kaa chini. Mshenzi. Sasa nataka unieleze ni sababu ipi na kupelekea wewe mpaka unafungulia kila chungu. Na sasa sio chungu hiki tu. Yaani hata vilivyopita ulikuwa unafungulia.
Hapana. Nimefunga viungo vyote na sasa hivi tu ni leo, ni sasa hivi, ni dakika 5 hizi. Moyo wangu umekataa leo kufunga, baadhi ya vitu kwenye mwili wangu vimekataa. Ndio maana nikajua kwamba kabisa Mungu mwenyewe saa nyingine ameniruhusu leo mimi ni nani. Lakini sijapenda kabisa.
Yaani unidanganyi mimi kaka yako, wala umdanganyi Mungu. Mungu anaona hata kujificha kwenye mkeka. Yaani unadanganya wewe na nafsi yako. Baada tukifika huko siku ya kiyama unaanza kuhesabiwa makosa yako. Na kuomba funga mama. Yaani inapopelekea sasa hivi ni bora tushindane kukaa pamoja. Nikupeleke kwenu kijijini, si unanielewa?
Kaka hapana. Mimi siwezi kuwa kijijini. Mimi nimekufuata kakangu mimi hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho tutaishi wote. Kaka naomba nisamehe.
Ah, usinipigie magoti. Wa kumpigia magoti ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa wewe inabidi umuombe msamaha mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Naomba nisamehe Mungu wangu, sitorudia tena na sasa kwa sasa nitafunga. Namalizia tu. Nimekoma. Sio kukoma tu. Nimeacha. Sio kuacha tu.
Unabidi ubadilike mdogo wangu. Mwezi wenyewe siku 30 tu. Unakula miezi mingapi? Au miaka mingapi unakula? Yaani mwezi mmoja kwenye miezi 12. Ah, badilika bwana.
Lakini leo limenishuka vibaya. Lakini sio vizuri kweli. Mwezi mtukufu na mimi ningefunga. Lakini mimi tena kwa kula.
Nitamwambia tu rafiki yangu sasa hivi tufunge tu. Sio vizuri kudanganya watu kila muda. Inabidi tufunge tumjue Mungu na kila kitu kwenye hii dunia. Naenda kufunga kwanza sasa hivi. Siri tena.
Tulia, tulia, tulia hivyo. Shuka, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini. Sikiliza wewe. Wananchi wanalalamika mtaa huu. Tulikataza vijiwe kama hivi vya wavuta bangi. Haturuhusu uvutaji wa bangi mtaa huu.
Naomba unisamehe afande.
Wananchi wanalalamika mtaa mzima.
Lakini
Wamejaa wavuta bangi. Tulia, ruhusi kuongea chochote. Wamejaa wavuta bangi. Kumbe ni nyinyi mnakuja kuharibu mtaa wetu. Wewe unakuja kuvutia bangi maeneo ya hapa. Haya maeneo sio sahihi kuvutia bangi. Na ili ujue kama serikali ina mkono mrefu, wewe lazima uwe mfano kwa watu wengine.
mzee mkubwa ndio mwanzo leo mimi.
Sikiliza, sitaki kuongea chochote kwa sababu ushahidi ninao. Nimekuta na ushahidi. Unaona bajaji ile? Imewekwa kwa ajili yako. Simama tuende kwenye bajaji. Simama juu, simama juu, twende kwenye bajaji.
Naomba nikupe hela. Naomba nikupe hela. Naomba nikupe hela.
Unipe hela. Sikiliza, rudisha hela zako. Mimi sina tamaa na vihela vidogo vidogo kama hivi. Mimi naitumikia serikali. Serikali ya Mama Samia, sisi hatuchukui rushwa.
Mzee afande.
Sikiliza, naomba tuende kwenye bajaji. Wewe utakuwa mfano kwa watu wengine ambao wana mpango wa kufanya vitendo vya uhalifu kama hivi kwenye mtaa wetu.
Yaani hadi kipindi hiki cha mfungo unafanya mambo maovu na machafu kama hivi. Kweli?
Vipi kwani mzee unadai?
Sawa. Kwa sababu wewe bado ni kijana mdogo, una nguvu na unajiamini na unafanya kile unachojisikia. Lakini hayo majibu unayonijibu mimi leo ndio utakayomjibu Mola wako siku ya Kiyama. Mola wako siku ya Kiyama.
Okay fine.